Siku ya leo tumetembelewa na nabii, atatutabilia, atatuambia yeye ameoteshwa nini na Mungu. Haleluya. Amina. Jamani, hawa hatujapenda kutembelewa na nabii.
Tumependa.
Okay. Jamani, tuwe na usikivu kwa ajili ya kumpokea nabii na tusikiliza ambacho atatuambia yeye ameonyeshwa nini na Mungu, kwa sababu nabii ni mtu mkubwa ambaye ana imani kubwa. Sijasema kwamba hapa tulipo sisi hatuna imani, ila tunazidiana madaraja ya nguvu ya Mungu, kwa sababu yeye atasogea hapa na kututabilia kwamba nini kitatokea, nini tuache, nini tufuate. Amen. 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 Basi karibu, karibu nabii. Makofi tafadhali.
Amani ya Bwana na iwe nanyi watumishi wa Mungu. Nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuwaletea habari njema. Habari yenyewe, Mwenyezi Mungu zawadi analeta zawadi kwa ajili ya watu wote kulingana sawasawa na imani yako wewe mwenyewe. Sasa basi, zawadi yenyewe itakuwa ni nini? Zawadi yenyewe itakuwa ni samaki wengi. Kila mtu atapokea kulingana na imani yake yeye mwenyewe.
Kitu.
Hivyo watumishi wa Mungu, napenda kuwakaribisha muvumilie, maana hazikawii kufika. Bwana Yesu atashusha samaki wengi sana. Mtapokea kulingana na imani yenu nyinyi wenyewe. Hivyo tuendelee kuvumilia, maana mbingu sio mbali.
Amen.
Bwana Yesu alisema yeye hawai wala hachelewi. Kwa hiyo tunahitaji uvumilivu. Kila mmoja atapokea sawasawa na imani yake mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana Yesu amenituma. Kila mmoja atapokea samaki wengi sana.
Hiyo ndoo unaipeleka wapi?
Subiri nikuletee samaki nyumbani mpaka umenifuata huku. Acha basi mke wangu kuzingua. Wewe subiri tu ndoo ijae. Mungu amesema kwamba anashusha masamaki wengi. Hata watatu wanne hivi.
Mtumishi mwenyewe ndo huyu anotudanganya kila siku hapa mtaani. Hiyo ndoo hiyo nataka irudi nyumbani haraka. Ukienda kuinywea pombe. Unadanganya watu wamesimama hadi huyu kapata ndoo nyumbani kwa upumbavu. Samaki hapa kuna ziwa.
Sasa nikutabirie wewe mama, yafaa urudishe sukari uliyoiba, maana mwenye sukari mtoto wake analia na njaa, upate kukorogewa uji.
Mjuaje huyu?
Wewe usizingue, umeniwekea mti. Mimi hapa nimesubiria samaki.
Usiseme sana.
Nione niwekea mti. Ah.
Mbinguni wamenijulisha samaki zimekawia kuja kwa sababu ya matrafiki wa malaika. Lakini nina ujumbe mpya. Fimbo yangu haijawahi kunidanganya. Mbinguni Lakini wamenituma niwaambie jambo moja kubwa, na jambo lenyewe ndiyo hili hapa. Chekeni pamoja, pendaneni pamoja, wala msiachane kwa sababu ya utani mdogo mdogo.
Amina. Amina. Amina.
Jamani wapenzi watazamaji, mnaofuatilia movie zetu, mnaofuatilia komedi zetu, mnaofuatilia komedi zetu. Kwenye hii comedy naweza nikasema nimeshiriki kama mchungaji kumkaribisha nabii ambaye alitutembelea hapa. Jamani, nafurahi sana na nashukuru sana, asanteni. Neno kuu au pointi kuu ya hii movie yetu ni tunafundisha kuwa na upendo, yani inamaanisha tupendane. Amen.
Kwa majina naitwa Sarai Muhaya. Kwenye comedy hii nimecheza kama nabii. Kwa hiyo karibuni sana wanaotufuatilia, wanaopenda kutufuatilia movie zetu, pia comedy zetu, tunapenda kuwakaribisha sana sana sana.
Kwa majina naitwa Evelyn Makwe Joseph. Kwenye comedy hii kama bibi.
Kwenye hii comedy nimecheza kama mshiriki wa Mungu, lakini pia nimefurahi kwa kutusikiliza, kufuatilia.
Asante sana watazamaji.
Asanteni sana, amani ya Bwana.
Nafikiri mimi nimecheza katika comedy hii nikiwa sehemu ya nikiwa mlevi sana, lakini kwa neema ya Mungu nimejifunza neno la Mungu kuwa kumbe kuacha pombe ndipo kuacha maovu. Lakini pia nimesikia ujumbe ya kwamba tupendane, tuwe na upendo, tuache maovu yote. Asante sana.
Nimecheza kama muumini katika komedi hii. Basi ambao wanatufuatilia katika komedi hii nawakaribisha sana, pia tupendane kwa dhati kila mmoja.
Kwa jina naitwa Kishoka Mashpolo, mwigizaji wa movie za Kibongo Tanzania. Kwenye komedi hii nimecheza kama mshiriki wa Mungu. Asanteni sana mnaotufuatilia.
Naitwa Yeremia Rui. Kwenye hii comedy nimeshiriki kama muumini wa Mungu.
Kwa majina naitwa Eva Joseph Mchele. Napenda kuwakaribisha watazamaji ambao mnafuatilia komedi yetu kwenye napenda kuwakaribisha kwenye komedi yetu hii. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Constantia Revocatus, ni mwanasanaa. Kwenye komedi hii nimecheza kama muumini, nampenda Yesu. Mbarikiwe.
Ni kamoja tu.
Kwenye hii comedy nimecheza kama
Ni kamoja tu.
Nimefika hapa kwenye comment hii, nimeshiriki kama mshiriki wa Mungu. Asante sana.
Ombeni nanyi mtuunge mkono.
Sukuma, nimeshiriki kwenye hii comedy kama msikilizaji wa neno la Mungu. Pia
Mimi mwenyewe naitwa Mambo Japhet, director wa movie za Bongo Movie. Jamani, karibuni watazamaji wote.